Kitabu cha kwanza nitakachoanza nacho ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Nitasoma mstari ule wa 12, nitafika mstari ule wa 14. Lakini baadaye kifungu kingine cha Agano Jipya tutakachokitumia ni waraka wa Timotheo wa kwanza sura ni ile ya 2 mstari ni ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Na topiki yetu au topiki inayohusu maombi yetu ni maombi kwa ajili ya kuombea taifa juu ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na niombe pia Watanzania kama alivyosema mtumishi wa Mungu mchungaji Hoa Hoa pamoja na watumishi wa Mungu wengine akiwepo mwenyekiti wetu, hauhitaji kutishwa. Hiki sio kipindi cha kutishwa. Nchi yetu iko salama na rais wetu Mama Samia yuko vizuri, na hata hivyo huwezi kukosa upinzani. Hata ungejaribu ufanye biashara pale, hautakosa watu wa kukupinga. Hiyo ni kawaida, lakini sisi tunasimama na Mungu na amani. Mwanzilishi wa amani ni Mungu, sio mwanadamu. Na mtu yoyote ambaye anaweza kuvuruga amani iliyopo, basi tunasema ni moja kwa moja anatumiwa na shetani, kwa sababu shetani ndiye ambaye huleta vurugu. Hatukiona wanandoa katika ndoa wanavurugana, wanaumizana, wanapigana, ujue yuko shetani katikati yao. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mwambie jirani yako, Mungu wetu ni Mungu wa amani.
Mungu wetu ni Mungu wa amani.
Biblia Takatifu, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, nisome mstari wa 12 nifike aya ya 14. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwapo na macho yangu na moyo wangu. Na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, jioni ya pekee kabisa. Tunakuja kwa ajili ya kuliombea taifa letu, taifa letu zuri la Tanzania. Mungu mtakatifu, kama uishie, Mungu siye na mwanzo wala huna mwisho, tunaomba kwa ajili ya taifa letu. Lakini zaidi ya yote, Bwana Yesu, naomba ukabariki neno hili ambalo tunakwenda kusimama nalo kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo. Wabariki waombaji wote waliofika katika viwanja hivi bila kujali dhehebu lao au dini yao, lakini tumekuja pamoja kama ulivyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kunitafuta uso na kuomba, Mungu umeahidi utasikia kutoka mbinguni. Naomba Mungu, tunapokwenda kuanza, Mungu Roho Mtakatifu ukawe katikati yetu, tuhimize, tuwezeshe, weka mzigo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa. Asante kwa ajili ya jioni ya pekee leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tunaamini mkono wako mwema uko juu yetu. Bariki wa Tanzania wote kwa Yesu Kristo mfalme na mwokozi wetu. Amen. Mistari niliyosoma ni mistari ya kihistoria kidogo na muda mfupi kabisa wa kuongea. Ni miongoni mwa vitabu vya historia, na hii ilikuwa ni historia ya taifa la Israeli, vile Mungu alivyojihusisha hasa hasa kwa ajili ya taifa lile.
Na taifa hili la Israeli ni mfano wa taifa lingine lolote lililopo chini ya jua, ya kwamba taifa hili lilikuwa linapita katika misukosuko mbalimbali, na kuna wakati walipita katika misukosuko ya kisiasa, hasa ukizingatia kuna mfalme wa awamu ya kwanza ambaye aliitwa Mfalme Sauli, ambaye aliwapoteza watu wa taifa lile, wakawa hawawezi kumwabudu Mungu aliye hai, wakageukia kuabudu miungu mingine. Na baada ya mfalme yule Sauli, alikuja kutokea mfalme mwingine ambaye pia naye hakufanya vizuri, na aliitwa mfalme. Baada ya mfalme Sauli, Mungu alimbadilisha akaja Mfalme Daudi. Mfalme Daudi ni miongoni mwa wafalme.